Kila mahali ni kanisa limesajiliwa serikalini. Siku wakisema tuwe na askofu wa kusema mpaka chini, na wao hawatakaa wainuke, kwa sababu kiroho tunaponyana. Akipigwa huyu, sisi huku tunasema hilo hapana, kwa sababu tuna nguvu, hawezi kutufukuza. Sasa kama amepigwa na anaweza kutufukuza, tukisema hapana, si tunafukuzwa? Hatujafa wote. Kanisa la Yesu halikuanzishwa hivi yalivyo leo. Huyo askofu mkuu akiamua kuwa mlevi, wote mtalewa. Zamani, nichukulie sasa wa Swedish, kulikuwa na Puge, kama uliwahi kuisikia, tulikuwa na Bigabiro, tulikuwa na Moshi, tulikuwa na Arusha, tulikuwa na Dar es Salaam, tulikuwa na huku Itigi huku, baadaye ikazaliwa mpaka huku kwenu. Tulikuwa na Mtwara. Alianza kupigwa alikuwa Moshi, akaisha, wakapigwa Arusha. Ndio baadaye mmesikia kanisa la Pentekoste ya Arusha, wale walikuwa Swedish wale, wakaisha, wakafuatwa Dar es Salaam. Huko ndio kulikuwa kubaya, mpaka mchungaji mmoja alienda na nyundo akaibomoa madhabahu kwa nyundo, anasema tukose wote. Amekasirika. Na wote waliofanya hivyo walipita kwenye mapito magumu sana. Walikuwa na jengo la ghorofa moja, wakasema piga nyundo lianguke chini tu tupoteze kesi. Limejengwa kwa sadaka. Wanatafuta nini? Tunataka dhehebu la kitaifa. Wote waliotoka kwenye ile mifumo walilia. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo tunahitaji watumishi wenye maono, na usimamie maono yako mpaka mwisho, usiige wengine. Kingine, namba 7. Tuko namba 7. Linapoacha kuwa jeshi la, hebu soma jeshi la Mungu la kiroho. Hebu soma Kutoka 15:27. Walipofika hao jamaa walisahau safari. Na hiyo pia iko kwenye Kumbukumbu 1 mstari wa 6. Wanaambia mlivyokaa mahali hapa yatosha, geuka, endelea na safari. Kanisa likiacha kuwa jeshi la kiroho, maana yake limepoteza maombi. Maana yake linaacha kupigana na mapepo. Leo pepo hawatolewi kwa sababu kanisa ishakuwa dini, limestarehe. Kama hawa walipofika Elimu, pana mitende, pana visima, waliacha safari wakaanza kuoga, kunywa, kula, kufua, wakabaki hapo. Haya ni mambo ambayo lazima watu wafahamu. Kingine, namba 8, kanisa linakufa ikiwa, namba 8, kunena kwa lugha kunapochukua nafasi ya utakatifu. Kunena kwa lugha, soma maandiko yote, hakuna mahali pana utakatifu. Na Roho Mtakatifu. Sasa hili ni kosa la Kipentekoste. Wapentekoste mliopo, sahihisheni. Roho Mtakatifu haendi kwa watakatifu, anaenda kwa waaminio awafanye watakatifu.
Leo mnashindwa kujitetea. Kwa nini yule ananena kwa lugha lakini mambo yake ya ovyo? Kwa sababu mliwaaminisha watu anayenena ni mtakatifu. Tafutie hilo andiko. Kunena kwa lugha ni ishara za waaminio. Iko kwenye Marko 16 mstari nafikiri wa 17. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu atafanyaje? Alafu atanena. Haya yalikuwa ni makosa ya mafundisho. Nilipokuwa chuo kimoja cha Biblia, shule ya Biblia, walinialika nikafundisha msingi wa kanisa. Na mimi najua ni wa Pentekoste. Swali langu kubwa lilikuwa moja. Wapi imeandikwa Yesu akija atachukua wanaonena kwa lugha? Walitafuta hilo andiko, halipo. Na haya ni madhara ya madhehebu. Lakini mkuu wa chuo aliweka wazi, akasema, mtumishi, hakuna andiko na sio kweli, ni uongo. Ila tulipofukuzwa kwenye dini tukaona hakuna anayetuelewa, tukaja na huo ujanja kwamba Yesu akija atachukua wanaonena. Kwa nini? Anasema kwa njia tulipata washirika wengi, ila ukweli si kweli. Sasa kama ni Mpentekoste bado unaendekeza hiyo, si kweli. Rudi tu kwenye Biblia. Yesu anakuja kuchukua watakatifu, wala haji kuchukua walokole. Haji kuchukua walokole, kwa sababu shida mnaua misingi ya kanisa kwa kutokujua. Mtu akiokoka, sikiliza, mtu akiokoka, mwinjilisti anamhakikishia kuanzia leo mbingu ni ya kwake. Si ndio hivyo? Ndio maana Filipo alipompata Simoni Petro alimhakikishia na yeye mbingu ni ya nini? Nani yule Simoni mchawi? Salimbatiza, sakawa mshirika. Walipokuja mitume walimkubali, hakuwa amebatizwa. Biblia inasema, si kama nitapata Wakorintho wa kwanza sura ya 4 kama sikosei, sikujiandaa na hilo andiko, lakini Biblia inazungumza juu ya wale wenye roho ya utume kupima mafundisho. Korintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa 6. Basi ndugu, mambo hayo nimeyafanya kuwa mfano wa mimi na Apolo kwa ajili yenu, ili kwamba kwa mfano wetu mpate kujifunza. Neno linalofuata, kuto kupita yale yaliyoandikwa, ili mmoja wenu asijivune kwa ajili ya huyu kinyume cha mwenzie. Lazima twende na maandiko. Kunena kwa lugha mmekutukuza sana watumishi. Kwenye kitabu changu cha nini, Nguvu ya Pentekoste, nimeeleza mle kunena kwa lugha ni kufanyaje? Ni kuongea na Mungu, ni kujijenga nafsi, ni kusema kwa lugha mpya. Hakuna mahali kunena kwa lugha kunachukua nafasi ya utakatifu. Utakatifu ni tabia, utakatifu ni mwenendo, utakatifu ni nia. Ndio maana mtu anakuwa mtakatifu katika roho, nafsi na mwili. Mimi nimehubiri. Kwa mfano, nilikuwa kanisa moja la FPCT mkoa kule wa siku hizi ni Simiyu. Wakati nahubiri, mama mmoja ni Muislamu, alipokea Roho Mtakatifu, alikuwa amekaa mwisho, akaanza kunena kwa lugha. Mchungaji akanikimbilia, akasema, mtumishi wa Mungu, kuna jambo la ajabu limetokea. Nikamuuliza, jambo gani? Kuna Muislamu ananena kwa lugha. Kwenda kumsikiliza, ananena kwa lugha.
Akaniuliza nimfanyaje? Nikamwambia sasa utamfanyaje? Sasa amejazwa roho. Lakini nikamuuliza unamfahamu? Akasema namfahamu. Huwa anakuja, anapenda sana kwaya, huwa anakuja kusikiliza kwaya. Kapata roho. Alikuwa mtakatifu. Alijaa roho. Ninyi wa wapi? Waipuli. Godi yuko wapi? Wewe si ni wakati nahubiri ulijaa roho kabla ya kukata shauri. Huyu mmoja wapo nahubiri tu, roho akashuka. Akajaa roho akaja kuokoka. Huyu na nani? Na Dani na mwingine wa kike ni Christina nani? Lea. Walikuja kutubu, wameshajaa roho. Tulikuwa wapi? Uwe kule. Wao ulikuwepo. Wamejaa roho, hawajatubu. Yaani unaita haya, anayetaka kumpa Yesu maisha, pita mbele. Hakuna kusema funika kichwa. Hiyo sio injili. Huo ni usanii. Watafunika kanisani, uwanjani anafunika kichwa nini? Injili ni uweza. Injili ni moto. Injili ni upanga. Mmeleta usanii tu kwenye injili. Ndio maana mimi naomba sana hii huduma Mungu anipumzishe nirudi kwenye injili. Maana naona ni michezo michezo tu. Mtu anahubiri porojo. Tajiri na maskini Lazaro. Hiyo ni injili hiyo. Yesu hapo utamuingizia wapi? Hiyo hubiri wa kanisani. Hiyo ni ya ndani, sio nje. Nje tunamtangaza yule Bwana wa uzima, yule ambaye mauti ilishindwa kumzuia, yule ambaye pale msalabani alitangaza yeye ni Alfa na Omega. Tunataka hiyo injili. Na nyio injilisti wajanja wajanja, nitamuomba Mungu awanyang'anye tu injilisti. Hakuna kinachofanyika. Janja ujanja tuna kuomba sadaka. Tunataka injili ili watu waje kwa Yesu kwa nguvu ya Mungu. Petro alipokuwa kwa Kornelio bado anahubiri, watu wamefungua mioyo, watu wakajaa Roho Mtakatifu. Kuna mtu aliongoza sala ya toba? Hawakujaa Roho. Hawakuanza kusema kwa lugha mpya pale na kuomba. Walikuwa watakatifu. Walikuwa watakatifu. Nazungumza na Wapentekoste. Udanganyifu ni mwingi. Kunena kwa lugha mmefanya ni utakatifu. Mungu aliniambia haya ndio ameua kanisa. Kunena kwa lugha ni neema. Na kuna mwingine anapokea roho hampi lugha mpaka baada ya muda fulani. Mtu anaweza akapokea Roho Mtakatifu na asinene, lakini baadaye atanena. Ili ujue amepokea Roho Mtakatifu hata kama haneni kwa lugha. Je, amepokea ile mamlaka? Hapo sitoki mpaka mnielewe. Nitafutie andiko linalosema mtanena kwa lugha atakapokuja Roho Mtakatifu. Hamjanielewa? Nasema hivi, nitafutieni andiko linasema Roho atakapokuja mtanena kwa lugha. Amesema mtapokea nguvu akija Roho Mtakatifu. Haya, nipeni na hilo mtanena kwa lugha. Lakini hiyo Matendo 1:8 sasa amesema mtapokea nguvu. Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 6 na wa 7, hebu soma. Samueli wa kwanza 10 6 na 7.
Soma kwa jina la Yesu. Na Roho ya Bwana itakujilia.
Hebu ngoja asome huyu anataka aingie huku.
6 inasema, na Roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine.
Unaofuata?
Basi hapo ishara hizi zitakapotukia, fanya kama uonavyo vema, kwa kuwa Mungu yu pamoja nawe.
Kwa kuwa
Amen.
huyu mtu hajanena kwa lugha ila ametabiri.
Kutabiri na kunena kwa lugha ni vitu viwili tofauti. Hajapokea roho. Hajapokea roho. Na Yesu hakukazia sana nguvu. Bado kuna shida. Roho sio nguvu, ila ana nguvu. Roho Mtakatifu ni uweza wa Mungu. Uweza ni mkubwa kuliko nguvu. Fungua Ufunuo 5. Kwa sababu mnaenda kuliponya kanisa. Wala usitishwe na mtu anayenena kwa lugha. Chunguza hata tabia yake. Chunguza matunda. Ufunuo 5:12, soma hapo msomaji. Angalia hayo mambo saba. Cha kwanza kimeanza nini?
Wakisema kwa sauti kuu,
Yesu alikuja hapa duniani kutafuta na kuokoa kilichopotea. Mojawapo vilivyopoteza, alipoteza Adamu, ni hivyo vitu. Wanasema kwa sauti kuu,
astahili mwana-kondoo aliyechinjwa
anastahili huyu Yesu aliyetufia msalabani kuupokea uweza.
kupokea uweza
Tulia kwanza. Kuupokea uweza ambao Adamu aliupoteza, Yesu amestahili aupate, awapelekee watoto wake, alipelekee kanisa, awapelekee waaminio. Yesu amestahili apate uweza. Namba moja ni uweza, na inaungwa mkono. Unayeandika andika Luka 24:49. Sisi tuendelee hapo. Kingine, na utajiri
na utajiri na hekima na nguvu na heshima.
na hekima na nguvu. Nguvu, tulia, usiwe na haraka. Nguvu ni namba ngapi hapo? Namba ya 4.
Namba 4,
Nguvu inaungwa mkono na nini? Matendo 1 mstari wa 8. Kingine,
na heshima
na heshima
na utukufu
na utukufu. Vyote hivi Yesu alikuja kuvitafuta, alivipata siku ya Pentekoste, akawapa watu wake. Kanisa likatoka na utukufu, likatoka na utajiri, likatoka na nguvu, likatoka na uweza, likatoka na hekima, likatoka na heshima, likaendelea mbele. Na nyinyi mpokee hivyo vitu, mmestahili kuvipata. Bila hivyo hamna kanisa. Mwisho, na baraka.
na baraka.
Sisi ni wabarikiwa. Inaungwa mkono na Wagalatia 3:13-14. Aliangikwa pale mtini, akalaniwa kwa tendo la kuangikwa mtini, ili sisi tupokee baraka ya Ibrahimu kwa njia ya Roho. Hoja yangu nasema kunena kwa lugha sio utakatifu. Ndio maana watu wanazini huku wananena kwa lugha. Mmefanya kunena kwa lugha ikachukua nafasi ya utakatifu. Hapana. Kunena kwa lugha ni neema ilitokea siku ya Pentekoste, na imeandikwa kutoka kwenye Sefania sura ya 3 mstari wa 9. Unabii aliotoa Sefania, angalia Sefania 3:9, alisema, unajua Roho Mtakatifu alichofanya siku ya Pentekoste kilikuwa kimeshasemwa. Kwa nini aliingia mioyoni mwa watu? Hosea 5, Hosea, ngoja nihakikishe. Hosea 5:5 au 5:15. Kwa nini Roho alikuja ndani ya mioyo ya watu? Lakini kwa nini Roho aliwamwagikia? Andika hapo Isaya 32:15. Hosea 5 mstari wa 15. Nitakwenda zangu niparudie mahali pangu. Roho alikuwa anaishi moyoni kwa Adamu, alikimbia baada ya uasi. Hosea anatabiri atarudi mahali pake. Isaya anatabiri hiyo, Isaya 32:15 mpaka 17. Nayo roho itamwagwa kutoka juu, italishukia jangwa, nalo jangwa litakuwa shamba lizaalo sana kama msitu. Ndipo Matunda yake itakuwa ni nini? Amani na utulivu. Chochote kilichofanyika siku ya Pentekoste kilitabiriwa. Soma hiyo Sefania 3:9. Kwa nini Roho alishuka siku ya Pentekoste? Ni hiyo hapo. 3:9. Bwana Yesu atusaidie. Nimeeleweka kwamba moja ya kosa kubwa ni pale kunena kwa lugha kunapochukua nafasi ya nini? Kunena kwa lugha ni ishara za waaminio, sio utakatifu. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo utakatifu ndio kitu kinachotakiwa na nani? Na Mungu. Amina. Acheni wanene kwa lugha. Na Biblia inasema msizuie watu kunena kwa lugha. Acha wanene. Mimi nanena, lakini sineni kienyeji. Kwa sababu kuna shida nyingine ambayo nyinyi mnaleta usanii tu. Kiongozi wa kanisa anasimama anasema tunaenda kuomba, kila mmoja anene kwa lugha. Hicho kitu hakipo. Hakipo. Kunena kwa lugha ni mpaka Roho ajaze maneno huku, alafu yanaanza kuja yenyewe kwa sasa. Wewe iko hivi, mimi naweza kunena kwa lugha bila Roho kunena. Sinanenaga kwa lugha. Si ulimi unajua huwa tunaongeaje? Naweza kunena bila Roho. Inanisaidia nini? Kunena kwa lugha ni Roho ajae. Ni sawa na kutoa unabii. Hakuna unabii unaotoka mdomoni. Unabii wote unatoka hapa. Panajaa mzigo ndio unatamka. Lakini ukikuta una mwaga tu maneno yako, hakuna unabii. Hizo ni porojo. Kanisa limekufa kwa sababu mmeona kunena kwa lugha ni utakatifu. Kwa hiyo anayenena mkaona huyu ni mtakatifu. Hamkuwafundisha utakatifu, hamkuwakataza tabia na mwenendo usiofaa, mkabaki wananena kwa lugha. Kanisa zima baba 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 randa ta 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 rita ta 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 ta. Nenda kasikilize vizuri. Wengine wala hawaneni kwa lugha. Lugha zipo na ni Biblia. Na kuna lugha za wanadamu, kuna lugha za malaika. Wakorintho wa kwanza 13 imetaja, nijaponena kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo ni bure. Kuzuia kunena kwa lugha ni dhambi. Ukubali usikubali, hiyo ni dhambi. Mimi niliokolewa na Bwana. Msingeniona, ningesha kufa. Niliokolewa kwa kunena. Nilikuwa na jambo gumu sana, na niliandika mpaka wosia. Nikifa eneo langu hili apewe mwanangu fulani, nyumba yangu apewe fulani, kitu hiki apewe fulani. Nikaingia nikasema pale nje, nilikuwa nje, Mungu niko tayari sasa. Alafu nikajikuta sifi. Nikasema ngoja niingie ndani, pengine Mungu hataki nifie nje. Nikaenda ndani, nasubiri nife. Nikakuta sifi. Nikaamua kuomba. Nilipoendelea kuomba nikajaa Roho. Nikaanza kunena kwa lugha, nikanena, yani nanena mpaka moyo kama unataka kutoka. Nikaanza kupewa na maono. Nilipomaliza pale kunena, ile safari ya kufa hata sikuikumbuka tena mpaka leo. Na Biblia inasemaje? Roho. Tunaponena kwa lugha tunajijenga nini? Nafsi. Nilijijenga. Ilikuwa imekata tamaa. Na ni maandiko, wala msizuie kunena. Kama unazuia kunena kwa lugha, wewe una shida. Maana yake ni wivu, hujaanza kunena. Uneni lakini utanena. Sasa kama uliwazuia, si utawaharibia. Wakati mwingine ni dini. Tulikuwa sehemu moja huko. Siku hiyo mimi sikuwa mhubiri. Mchungaji ndio alihubiri. Kanisa lako mheshimiwa.
Mchungaji ndio alikuwa mhubiri. Nagusia kwa sababu na wewe inaweza ikakutokea siku moja. Wakati amesimama sasa anahubiri, sasa akajaa roho. Alipojaa roho, alishaambiwa kunena kwa lugha ni dhambi. Alishika mdomo. Mathayo umecheka, ulikuwepo? Ulikuwepo? Tulikuwa kule kwa kina Mtaki. Alijaa roho akazuia. Unazuia nini? Angalia ile Warumi 8. Mimi nahisi yani kabisa nashuhudiwa naongea na watu hapa. Warumi 8:26. Inasemaje?
Inasema, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Anatuombea, yani akishuka hivyo yeye anajua utaombaje. Anayaumba yale maneno katika ile lugha. Kuna lugha za wanadamu, kuna lugha za malaika. Na yanapenya mpaka kwenye kiti cha enzi. Tulikuwa Njombe, mzee Mathayo, tulikuwa wote Njombe. Ulisikia watu wananena lugha yenu ya Kiiraki? Si ulisikia? Tulikuwa wewe kule. Si walinena? Mwingine na ulikuwepo? Na wewe ulisikia? Na wewe tulikuwa ulisikia. Selina huyu aliwahi kujaa roho anaomba na wazungu. Si ndio? Akajikuta ananena kwa lugha. Kumbe anaongea Kinorway. Yeye hajui, anajua tu ananena, amechachamaa. Anamaliza wanamuuliza, umewahi kwenda Norway? Unajua lugha yetu? Kwani nasema uongo? Na tangu siku hiyo walimheshimu. Alikuwa anapigwa vita sana huyu, kwamba amejiunga na manabii wa uongo. Tangu siku amenena Kinorway, wakasema huyu ndio mtumishi wa Mungu. Nataka tuhame hapo. Wachungaji, mmenielewa? Kunena kwa lugha sio utakatifu, ni kitendea kazi. Mungu anahuzunika sana mmefanya kunena kwa lugha kuwa ndio utakatifu. Nendeni mkabadilishe. Na utaibadilisha kwa mafundisho, sio kwa makatazo. Fundisha. Kwa nini nakupa mistari mingi? Ufunguke. Kingine, namba 9. Kanisa linapoacha msingi wa neno na kujiwekea misingi ya mafunuo na miujiza. Kanisa linaongozwa na msingi wa neno, sio mafunuo na miujiza. Hatukatai mafunuo, hatukatai miujiza, lakini neno lazima litangulie. Kila ufunuo lazima upitishwe kwenye neno, na miujiza lazima ikubaliane na neno. Haya mafunuo ya kusema washirika kila mtu aje na nywele zake na kucha zake tuje tuziombee, haikubaliki kwenye uamsho. Kwa nini? Mtu husajiliwa kwa mate yake, kucha zake, nywele zake, mchanga wa unyayo, maji ya kwanza ya kuoshewa, jino la kwanza, na nini tena, na maneno ya kwanza wakati wa kuzaliwa. Hayo ndiyo maisha ya mtu. Mganga wa kienyeji atakwambia lete kucha ili akumiliki. Mganga wa kienyeji anataka nywele tena za hapa hapa, hataki za kisogoni. Hapa ndio kwenye mlango wa ufahamu. Anakwambia kata ili akumiliki. Anakwambia lete mchanga wa mahali ulipokanyaga ili akumiliki.
Sasa kwenye Biblia haipo kupeleka kucha. Mnapokuwa na mafunuo ya ajabu ajabu, mnaua imani. Mnaua nini? Hata ya mambo ya mafuta mafuta, unampaka mafuta kwa sababu ipi? Mafuta lazima yawe na sababu. Yawe na nini? Na sababu. Wao ulishindikana hospitali zote, kulikuwa na sababu. Huyu hospitali zote zilishindwa, alikuwa anasubiri kufa. Alipokombolewa kwa wakfu wa mafuta, leo si yuko hapa, na mifupa yake ilishazikwa. Huyu jamaa ni nusu maiti. Sasa kama mifupa ilishazikwa, yeye amebaki, huyu ni mtu wa namna gani? Muulize jirani yako, wewe mfupa wako hata mmoja umezikwa? Hakuna kutumia mafuta bila ufunuo wa Roho Mtakatifu. Utakuwa unafanya uganga. Kuna kanisa liliingia wakati niko kijana pale Dar es Salaam. Eti huwezi ukaingia ibadani mpaka wakupake mafuta pale. Sasa wanakupaka ya nini? Someni Biblia. Mafuta yana sababu. Yesu alipakwa mafuta. Si nasema hivi? Roho Bwana amenipaka nini? Ili sahubiri. Alafu hawagange waliovunjika moyo. Atangaze mwaka wa Bwana. Awape kuona waliopofushwa. Awaweke huru waliogandamizwa. Na Yesu huyo huyo akapakwa mafuta ili akafe. Au sio hivyo? Roho alimpaka ili afanye kazi. Mariamu alimpaka ili akafe. Wewe unapakwa ili iweje? Na wewe unapaka ili huyo mtu aweje? Au sijaelewa? Na usikubali kupakwa mafuta ovyo. Unajua mafuta mtu anaweza akakumiliki kwa kukupaka mafuta. Kwa Kisukuma mkienda kuoa, mafuta kila kabila inatumia, asikudanganye mtu. Na kila imani inatumia. Na hii muelewe sasa, kuna mafuta matakatifu au mafuta kwa ajili ya kazi ya Mungu, na kuna mafuta kwa ajili ya ushetani, na kuna mafuta kwa ajili ya mila na desturi. Kwa Kisukuma tukienda kuoa, Wasukuma mpo, tukienda kuoa tukapatana mahari, wakatukubali, tukapokelewa, tunapotoka tunafanya hatutimui mbio, si tunakimbia. Na ni mafuta ya ng'ombe, sio ya kupikia, sio ya alizeti, ya ng'ombe. Ukizubaa unagandikwa hata la kujaa kiganja. Kwa nini wanafanya hivyo? Wanasema hawa wamekuja kuoa kwetu, tunawaweka wakfu wawe wa kwetu. Hakuna mafuta yasiyo na sababu. Ukifanywa kuwa mtemi wa kabila fulani, ili uwe na mamlaka, lazima upakwe mafuta ya simba, ili ukiongea wote wanyamaze. Hata kama ni unataka kuwa waziri si mkubwa huko au rais, unawezaje kuwa rais bila mafuta? Amua tu mafuta gani? Yaje ya simba, yaje ya Freemason, yaje ya Mungu. Swala ni mafuta. Si unawekwa wakfu? Au hatuelewani? Nazungumzia mafuta. Nitasikitika sana nikisikia tuna mhubiri anatembea na mafuta. Utakuwa mhubiri wa ajabu, hujui uweza wa jina la Yesu. Mafuta yanatumika kwa ukombozi, na hatuwezi kupeleka ukombozi kwa wapagani.
Ukombozi ni kwa wana wa Mungu. Kwisha. Na usitukane wanaotumia mafuta. Jana nimesema jehanamu mnaingia bila shida. Si kila mtu anayetumia mafuta ni nabii wa uongo. Mwingine ameambiwa na Mungu. Mgana hapa alitushuhudia. Aliletewa mtu hapa amekunywa sumu. Si ndio hivyo mgana? Amenyweshwa sumu, anataka kukata roho. Akashindwa, anaombaje sasa? Anasema akatulia. Wakaanza kumsonga. Mbona humuombei sasa? Akajua leo hapa kama kuaibika ni hapa. Akatulia, akasikia. Ombea maji mpe anywe. Akaombea maji, akampa akanywa, akatapika sumu yote. Kwa alifanya dhambi gani? Si Roho ndio alisema ombea maji? Sasa kama unazunguka na maji kila mahali, hapo sio roho. Hiyo ni mikebe yako ya maji. Kama ni ufunuo ni sawa, lakini huo sio ufunuo. Hata mitume tumejengwa juu ya msingi wa mitume na nani? Hawakupaka mafuta. Marko 6 anzia 12, hawakupaka mafuta mitume. Manabii hawakupaka mafuta. Musa alikuwa hapaki watu mafuta. Soma hapo. Elia hakuambiwa akampake mafuta Elisha. Hata mimi nimepakwa mafuta. Marko 6:12-13.
Wakatoka wakahubiri kwamba watu watubu.
Wakahubiri watu watubu.
Wakatoa pepo wengi.
Wakatoa pepo wengi katika hao watu.
Wakapaka mafuta watu wengi.
Wakawapaka na mafuta watu wengi ambao walikuwa wagonjwa, Wakawapoza.
waliokuwa wagonjwa wakawapoza. Amen.
Ugonjwa huo sio mtu anaumwa kwa kiuno. Yaani ni mtu aliyeshindikana. Naongea na kampuni hii. Maana nyewe mkisikia amempaka mtu mafuta, huyo wa kuzimu kabisa. Someni Biblia. Najua mnanikasirikia hata ninaposema. Potelea mbali. Mimi na uso wa gumegume. Wala sitikisiki. Nilitumwa na Mungu bwana. Mimi sikutumwa na mwanadamu. Na sipo mimi kumbembeleza mwanadamu. Hakuna anayenilisha. Mimi naishi kama kunguru. Kwa hiyo mimi nasemaga wazi kweli. Sipunguzi, siongezi. Kwa sababu sina mpango wa kuja kujiunga na kanisa lako. Hiyo sifa ya kwanza. Sina mpango wa kuja kufugwa. Mkinikataa hapa nchi nyingi zinanitaka. Kwanza mnanichelewesha kwenda Amerika. Kaa huko hata hapaeleweki. Ikija mvua hata pa kukanyaga unakosa. Mimi nawafundisha ukweli. Iko hivi. Hili swala la mafuta limesumbua sana. Na ninajua Wapentekoste wengi hili litawapeleka jehanamu. Unakuta mtu analalamikia mafuta. Wanapaka mafuta. Lakini na yeye haombei mgonjwa mpaka avae nguo fulani. Huyo naye vipi? Eti nguo la upako kutoka Israeli, na analaumu wenye mafuta. Anayepaka mafuta wenzao wamekuja na ufunuo wa pipi, analaumu tena na yeye, mbona wanawapa pipi? Kuna shida kubwa. Ukikuta mtu anapinga, mzee ametufundisha jana, usijiunge naye, kakae pembeni kwanza utafakari. Huyu hapa nyie si mashahidi. Ene lisalishindikana jamani. Aidom salishindikana. Itigi salishindikana. KSMC salishindikana. Hakuponea hapo. Si hapo nje hapo. Dodoma ameshindikana. Benjamin Mkapa. Sijui hospitali gani ile ya mkoa umeshindikana. Ukachongeka ukafirisika. Haya. Ameingia mpaka theater pasue, imeahirishwa. Alipona kwa mafuta ya alizeti.
Ya alizeti. Na msitembee na mafuta eti ya nini? Wanasema nini? Hakuna cha mzeituni. Mafuta ni mafuta. Biblia haijasema ya mzeituni. Hiyo ni biashara ya Waisraeli. Kwenda kuangalia kaburi la Yesu ni biashara. Hakuna kaburi huko. Hakuna, nakwambia sasa. Lilishafutika hiyo historia. Miaka michache iliyopita walisema kile kisima cha nini? Kisima cha pale walikuwa wanaenda kupona. Siloamu. Walisema tumekigundua, tumekuta pamefukiwa, lakini inaonekana kilikuwa kisima. Yamkini ni hiki, hakuna lolote. Hivi nani alibatiziwa huko? Mliobatizwa huko. Kuna mahali nilienda Mgana. Mlikuwa mnabatizia wapi? Sehemu fulani. Acha kule darajani. Ni Zinziru. Sio kwenye mto. Kwa kama kakorongo karongo, kakorongo korongo. Ni huko. Baada ya miaka 300 ijayo mtapajua. Hata sasa haijulikani. Ndio yanayotendeka huko. Walichofanya ni hivi. Hebu tuliza kwanza hapo. Tuliza kwanza hapo kamanda. Msalaba si umetajwa? Kuna mmoja mlevi wa tenzi akaweka eti lisifiwe na kaburi. Mimi siimbagi hapo. Siimbi. Yesu kataa ibada za makaburini. Akaambia wanafunzi msije, tukutane Galilaya. Wakati nimekuja hapa Pasaka, si mlikuwa mnaamka asubuhi mnaenda makaburini Yambi, makaburi ya Wanyiramba, eti ndio Yesu amefufuka huko. Unafikiri usanii ni mdogo? Kwani walikuwa watu hawaendi? Hamkwenda. Hamkwenda kufanya ibada makaburi ya Wanyiramba na kuyapalilia. Yesu anafufuka sasa alfajiri Yambi. Kanisa lishapotea ndugu. Uamsho ukaondoa yote hayo, hamna anayeenda huko. Haleluya. Kingine, tulikuwa kanisa inapoacha msingi wa neno na kujiwekea msingi wa mafunuo na nini. Nafikiri tutasoma tena somo la unabii siku moja. Unajua hawa wanaotishia ni manabii. Idadi kubwa ni wana karama za kuponya. Ukijifunza nabii ni mtu wa namna gani utaelewa. Huwezi ukawa nabii watu wako wamekaa uchi. Hakuna nabii hapo. Nabii anaheshimu Mungu. Huwezi ukajiita nabii wakati watu wako wamevaa nusu sketi. Wewe sio nabii. Wewe una karama ya kuponya wagonjwa na unaonyeshwa vitu. Nabii ana uchungu na kanisa. Ndio maana Elia akasema naona wivu kwa sababu watu wameacha maagizo yako. Nabii yoyote, kwanza moto huo unawaka. Nabii na mwinjilisti hawachezi na dhambi. Mchungaji ndio anaiambia dhambi, sogea kidogo ili usinimalize. Kuna huduma hazitaki dhambi. Mtu akisema mimi ni mtume, nitakufundisha somo la utume utanielewa. Cha kwanza nitaangalia watu wake wamevaaje. Nikiona wamevaa kidunia, huyo ni mtume wa maombi, sio mtume wa kanisa.
Kuna mitume wa maombi, wao wanajua kuomba. Hata ukija na chupi omba tu. Ndio maana wanasema waacheni waje walivyo. Mtume wa Biblia, ndugu, anachunga misingi. Tumesoma andiko, anazuia msijifunze zaidi ya neno. Huwezi ukaitwa nabii wakati ulionao wote wanaenda jehanamu, sifa zote wanazo. Na usijiite nabii kama hujaitwa kuwa nabii. Hii ni kazi ya hatari. Kwani haya tunayoongea wanaongeaga wote? Tumepewa kuongea na tuna ujasiri. Niliwahi kutabiri wakati fulani, mtu mmoja akanifuata, "Mtumishi uogopi?" Nikamwambia naogopa nini? Mimi na upako wa ujasiri. Ndio mafuta niliyopewa. Unaogopa nini wakati watu watakufa? Nyingine, namba 10. Kanisa linapoacha msingi wa huduma tano linakosa utimilifu. Huduma tano, kila huduma ina kazi. Nabii kazi yake ni kufunua. Nabii anaitwa kinywa cha Mungu, sauti ya Mungu, mjumbe wa Mungu, macho ya Mungu. Amebeba ujumbe. Mwinjilisti anaitwa nani? Muonyaji. Amebeba nini? Maonyo, makemeo, makaripio. Hayo mangapi? Mchungaji, hakuna mchungaji umepewa wewe kukaripia watu. Umepewa kuwaonya. Mwinjilisti anakaripia. Tena Biblia inasema wale wazidio kutenda dhambi uwaonye mbele ya wote. Yaani funua dhambi zao hadharani ili na wengine waogope wasitende. Ni huduma ya mwinjilisti. Wewe mchungaji ukifunua hivyo, wewe mshirika atabaki. Huduma tano ni za lazima. Mitume ndio wanashindana na wachawi. Mchungaji huwezi ukashindana na wachawi, labda kama una upako kutoka kwa mitume. Kwa sababu yani kila huduma iliyoko kwa Mungu na kwa wachawi ipo. Kwani kitabu cha Kutoka sura, hebu tuangalie ya 7. Nikikosa basi kwa sababu sikujiandaa, najaribu kuelewesha watu. Hili ni darasa, haya sio mahubiri. Kutoka sura ya 7 mstari wa 11 utakuwa unasemaje?
Ndipo Farao naye akawaita wenye akili na wachawi.
Akawaita wenye akili na
Wachawi. Na hao waganga wa Misri wakafanya vivyo kwa uganga wao.
Asante. Hao wenye nguvu za giza wanaitwaje? Wenye akili na wachawi. Kwenye Danieli anasema wenye hekima. Kwenye Mwanzo 41 mstari wa 8 kama sikosei. Hebu angalia kwanza kabla hujaandika. 41 mstari wa 8, kitu kama hicho, baada ya zile ndoto mbili za Farao. Soma 41:8.
Hata asubuhi roho yake ikafadhaika, akapeleka watu kuwaita waganga wote wa Misri na watu wote wenye hekima walioko. Farao akawahadithia ndoto yake, wala hakuna aliyeweza kumfasiria Farao mambo hayo.
Akawaita wenye nini? Wenye? Nakuuliza wewe unazo.
Akaita wenye hekima wote.
Wenye hekima. Kama kwa Mungu kuna wenye hekima, ni nani? Huduma tano na karama. Au ni wenye akili na hekima. Na upande wa giza kuna huduma hizo tano na karama nyingi tu kama sisi. Na upande wa serikali wapo. Kule upande wa giza kuna mpiga ramli. Tuelewane?
Ili mambo yako yajulikane, nenda kwa mpiga ramli, au wanasema mtazama bao, msoma nyota, si ndio? Nenda hospitali ili mambo yako yajulikane, utapelekwa wapi? Si maabara. Maabara anatibu, si kazi yake kujua, kuona. Ukija kanisani tuna waonaji na nabii. Kuna waonaji, kuna nabii, kuna waombaji. Hao wote wanaona. Sasa kama nyinyi hamuoni, giza wanaona. Kama hamponyi, na kwa shetani wanaponya. Asikudanganye mtu eti waganga hawaponyi, wanaponya. Acheni kudanganya watu, mganga anaponya. Kwani ni uongo? Hawajapona watu kwa shetani. Na asikudanganye mtu, shetani anabariki. Ni Biblia imeandika. Si tulisoma jana, alimwambiaje Yesu? Nitakupa vyote hivi. Mimi huwa nampa naye mtaka. Nisujudie nikupe huu utajiri. Yesu alijua utajiri wa shetani hauna maana yoyote. Maana unakuwa tajiri lakini una kidonda kisichopona. Unakuwa tajiri lakini hulali kwenye godoro. Unakuwa tajiri lakini huli vizuri. Ila kwa Yesu unakuwa tajiri na kula vizuri unakula, na kulala vizuri unalala. Haleluya. Kila tulicho nacho na upande wa pili wanacho. Ndio maana tumeachwa kwenye mashindano. Hatukuachwa tustarehe. Tuko kwenye mashindano. Wacha tumalize. Kuna watu nimewachokonoa. Kwa hiyo kanisa inapoacha huduma tano, hizi ni za lazima ndugu. Wacha niseme lugha hii. Saa 6:30. Nasema lugha hii. Alichonacho mtume nabii hana. Mnielewe tu kirahisi. Alichonacho mtume, alichonacho nabii, mtume anacho. Nazungumza mtume wa Biblia, sio hao wa kujiita. Ukitembea hizi nchi hizi kuna vijana wanajiita aposto hao, hata alivyovaa tu unatilia mashaka. Kwa sababu Biblia inasema, nadhani Waefeso 3 ile, anasema siri hiyo walifunuliwa mitume na manabii. Mtume ni nabii, sawa, ila wanatofautiana kwamba nabii amebeba ujumbe, mtume amebeba kusudi. Kwa hiyo mtume ana uwezo wa kuona, ana uwezo wa kuhubiri, ana uwezo wa kufundisha, ana uwezo wa kudhihirisha mamlaka. Bado nina mtu au mpo mnaniangalia au mnanisikia? Mnapokea? Yaani mtume ana uwezo wa kujibadilisha kama kinyonga. Leo ukamkuta, yani akija mfano Singida, anachunga. Ataanza kama mtume, lakini atachunga kama ni mtume. Baadaye ule uchungaji unachomoka ndani yake, unawaendea washirika, wanakuwa wachungaji, yeye anakosa uchungaji. Na anayeelewa sasa? Alafu huyo huyo si ni nabii, unabii unachomoka, unawaendea washirika, wanainuka manabii. Huyo huyo utume unachomoka ila hauishi. Ndio maana Paulo ulichomoka ukaenda kwa Timotheo, ukaenda kwa Tito, ukaenda si kwa nani mwingine, lakini wa kwake haukuishi. Huyo huyo ana ualimu, unachomoka unaenda kwa watu, alafu anasema hapa panatosha, niende tena kwingine. Hiyo pointi ya kwanza. Amen, mnanielewa.
Tabia ya pili ya mtume ni ya kuhamahama. Nabii hahami, nabii anazunguka. Mtume anahama. Ndio maana mimi mkiniuliza hata maisha yangu ni wapi, hivi mimi naishi wapi? Nisaidieni nyinyi kujua mimi naishi wapi sasa. Miaka michache si nilikuwa naishi Babati, si nimeishi hapa, si nimeishi Haydom, si nimeishi Njombe tena miaka mingi zaidi, si nimeishi Arusha, nimeishi Dar es Salaam, nimeishi Kibaha, nimeishi sijui Tabora, nimeishi Shinyanga, nimeishi Kigoma na Mwanza nipo. Mimi haswa ni wa wapi? Hata Kateshi nimeishi sana pa. Mimi ni wa wapi? Ukiulizwa nyumbani kwa mtumishi utaonyesha wapi? Hivi mtaweza kuonyesha nyumbani kwangu ni wapi? Nimeishi Kongo. Mpaka saa hizi nawaza zile suti kweli zitanibana nikienda. Tangu 2023 mwishoni mpaka leo sijarudi. Hazinibani hizo. Yaani kila mahali mimi ni kwangu. Hata hapa nikija hawanikaribishi, nasema fungua chumba changu. Ndio huduma yangu. Na siku nikitoka nimetoka. Si nilikuwa Babati pale. Nimeacha kitanda pale. Godoro, gesi, meza, nguo, vitabu viko pale. Siku moja nitasema Stance uje na unijie na vile vitabu vyangu vya ngozi. Ndio maisha. Bwana Yesu atusaidie. Na usiombe hii kazi, mbaya sana. Kuanza maisha kila siku ni mbaya sana. Kama hujaitwa uwezi. Kwa sababu kama niko Singida hapa, siku nikitoka wa Singida hawanijui. Nilikuwa Njombe, nilipotoka hawanijui. Hakuna anayenijua Njombe. Wanamjua Nyato mchungaji wao na Mesha. Mimi hata sijulikani. Nimekuwa Shinyanga hawanijui. Labda ndio mliona. Wewe tulikuwa wote Shinyanga hii juzi. Si uliona nikapewa na mwenyekiti wa mafunzo ya itifaki ya maprofesa na madaktari Tanzania. Walinikumbuka kwamba tulikuwa naye huyu. Walikumbuka. Haya ni maisha magumu. Lakini tunajitabisha ili tulipate kanisa. Kwa sababu kanisa lilishazama. Tunaitwa wazurulaji lakini tunamsimamishia Bwana kanisa. Tunaonekana tumekosa kazi lakini tunamtafutia Bwana kanisa. Hatuli vizuri, hatulali vizuri. Hivi mnajua mimi sina TV? Ndio ujue mimi ni mtu wa shida. Sina TV. Yaani siku ukiona TV nyumbani kwangu, nafikiri tutafanya sherehe. Mtume gani unakuwa na TV ya ovyo ovyo? Mimi na TV ya mbinguni basi. Na sina mpango kabisa wa kuweka TV. Hiyo hela naona bora iende kwenye injili. Kwa sababu na mzigo. Siku kanisa la Tanzania likipona, nafikiri nitaweka TV hata iwe kubwa kama hili liukuta lote, sawa tu. Nifidie na miaka ya nyuma. Sina kitanda kizuri. Miaka ya nyuma nilijidanganya nikanunua godoro la inchi 10. Wakati wa magodoro ya inchi 10 yalikuwa adimu Tanzania. Si nikalinunua nikaliweka. We, wiki haikupita. Sauti inaniambia unafanya nini hapa? Bwana napumzika kidogo. Nenda mikoani.
Nikaliacha. Nchi 10 ndugu, sio nchi 6, 10. Yaani lenyewe ukienda kulala linakudaka. Nilirudi kwenda kuliuza. Kauza na kitanda. Sasa nalalia nchi 2, 3, 1. Pale sio na nchi 4 ile. Ndio maisha. Biblia inasema tumekuwa tamasha la dunia. Wacha tumalize. Kwa mtu asiniambie eti huyu anatafuta hela, mimi sitafutegi hela. Mimi hela ndio nazitumia. Sasa hapa nitatafuta hela wapi? Huko kwingine nahubiri siku moja napewa $1,000. $1,000 si milioni 2.5. Si ningebaki huko. Ndio uje Kinampundu hapa. Kuna mahali Dar es Salaam nikihubiri ibada moja natoka na 500,000. Si ningebaki huko. Niko hapa. Basi lenyewe inaitwa kocha na huyo huyo anacheza. We kama uamini nimetumwa, mimi najiamini nimetumwa. Kwa hiyo huduma 5. Kwa nini dhambi imeingia kanisani? Hakuna wainjilisti. Mchungaji huwezi ukafukuza dhambi, uongo. Anayefukuza dhambi ni mwinjilisti. Wewe mchungaji unaweza ukazuia dhambi isiingie, huwezi ukaifukuza. Ikishaingia una uwezo wa kufukuza, kwa sababu ukiifukuza inang'oka na washirika. Kuna mchungaji anataka apoteze mshirika? Hayupo. Lakini mwinjilisti inakemewa. Na siku akihubiri mwinjilisti kanisani kwako, atakaye kuja kumshtaki ujue ndio wanaoua kanisa. Kuna mwingine atakuja kusema anarukaruka mno hapo mbele, ujue kampuni hiyo hiyo. Anatusema mambo yetu, kampuni hiyo hiyo. Hana hekima, kampuni hiyo hiyo. Ile huduma haina hekima ile. Hekima mbaki nayo wachungaji. Mwinjilisti hana hekima, anakutubisha na wewe mchungaji uliyemkaribisha. Ndio huduma yake. Hata ungemkaribisha nyumbani kwako mwinjilisti ukamchinjia kuku, kabla hajanawa akaona dhambi, swala la kula kuku linaahirishwa mpaka utubishwe. Sijana mlisikia mhubiri anasema tunaendelea na semina ya nini? Si tuondoke sasa. Yeye ameshaona roho zinavyoteseka huko, anasema tuondoke. Na kuna watu lazima walisema huyu naye bwana tunataka mpaka ukoko wa mwisho. Yeye hataki ukoko wa mwisho, anajua nimeshapata mtaji. Na kuna watu wanaomba ziongezwe wiki 2. Nakwambia utofauti wa nini? Wainjilisti ndio wanaweza kuiambia dhambi, kwa sababu hawawezi kuongea. Mwinjilisti hawezi ukamfunga hapo. Na hawasemi neema ya Bwana iko juu yenu. Hakuna mwinjilisti atasimama hapa aseme watakatifu wa Mungu na wasalimia, atakuwa mjinga huyo. Huyo sio mwinjilisti. Mwinjilisti anaona wenye dhambi watupu hapa kabisa. Ni huduma nzuri mno. Iliuawa. Unajua walianzia wapi kuua? Waliua shule zote za Biblia, wakazipandisha kuwa vyuo. Kwa hiyo hatutengenezi wainjilisti, tunatengeneza wachungaji chuoni. Hizo ndio zilitengeneza watu wa injili. Yeye akisimama hata salamu yake utasikia Bwana Yesu asifiwe, haleluya, Yesu yuko hapa leo, Bwana tamuona hapa. Anasoma andiko, hajitambulishi. Sasa kwa wenye dhambi unajitambulisha nini?
Unaweza ukajitambulisha mbele ya wavuta bangi ukaambia umeoa, inawasaidia nini? Wewe ukiona mtu anasimama madhabahuni hana maneno mengi, ujue huyu mwinjilisti aitwa fulani, natokea mahali fulani, hebu tuangalie neno la Bwana. Lakini ukisikia nimeoa, nina mke mmoja, kumbe kuna wenye wake wengi na watoto sijui wanne, na mama yenu fulani amewasalimu sana, na nimekuja kwa usafiri wa basi fulani, na nimefurahi kuwaona watakatifu wa Bwana waenda mbinguni. Hapo hakuna mwinjilisti. Kaa kichungaji, upokee maelekezo ya kichungaji. Mwinjilisti anaruhusiwa kusema haleluya mara nyingi. Mchungaji za nini haleluya mara nyingi? Wewe sema mara moja moja. Lakini yeye kwa sababu hataki watu wasinzie. Kwani wachungaji wakati mnahubiri huwa hawasinzii? Huwa mnashituka. Sasa kama wamesinzia, nani anakusikiliza? Na ushituki. Wapendwa, mwinjilisti hana mpendwa. Nakwambia kweli, akipiga injili sawa sawa, kama ana hekima, atakapoita watu kutubu, kama ana hekima atakuwa anaangalia na huyu anakuja au haji. Huyo ndio ana hekima. Asiye na hekima atasema nasema watu wote kutubu hapa. Tuchukuliane nao, ni vyombo vya Bwana. Msione wanaleta fujo. Sikiliza, kanisani kuna wajeuri, hawasikilizagi mchungaji. Moses Kulola ilikuwa kila anapoenda, tena walikuwa wanampangia uwanja wa mkutano, alafu kuna uwanja wa mpira pembeni. Wao watu wako kwenye mkutano, vijana wanacheza. Akisimama tu akisema yo, akihubiri mara tatu, vijana wanaacha mpira. Wakati fulani mipira ilipasuka. Sema kama mpira umepasuka, anayefuata kupasuka sio mtu. Wanakuja kwenye mkutano. Natamani tuanze injili, tukahubiri injili, watu wamuone Mungu, watu waone matendo makuu ya Mungu. Hii ya mhubiri mkutano wa injili anatambulisha mpaka na mke wake, na ana watoto wangapi, na ana elimu gani. Huu sio injilisti. Walioko pale wameshavuta bangi. Usiwaambie na mke mzuri, watakwambia hata wa kwangu mzuri. Sio fujo hii? Na mimi nawaambia mzuri ni Yesu tu. Yesu hawezi akakusaliti. Yesu hawezi akakukana. Yesu hawezi akaacha ukateseka. Alisema usifadhaike moyoni mwako. Huyo ndio mzuri peke yake. Unajua injili tunaitia maji tunapoanza kuleta mambo yetu ya familia. Ndio anazaliwa ya wewe kukaa na mkeo mbele. Mmekunja nne. Hiyo ni madhabahu ya Mungu. Madhabahu ni kama hapa. Wewe pa heshima. Najua utapata shinikizo. Mchungaji lazima mama mchungaji akae mbele. Kubali. Alafu muitie wagonjwa. Ili yeye akimbie mwenyewe, muitie wenye mapepo. Yakilipuka tuambie mama mchungaji changamkia. Wewe kaa pembeni. Siku nyingine hakai hapo, atarudi huko.
Huku ni kazini. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa linapokosa matunda, tulizungumza jana matunda yale matano. Kanisa linapokuwa na watumishi wanaolipoteza na kulipeleka duniani. Andika Hosea 7:8-9. Hosea 7:8-9. Kuna watumishi wanalipoteza. Hosea 7:8-9 inasema hivi: Efraimu amejichanganya na mataifa. Efraimu ni mkate usiogeuzwa. Wageni wamekula nguvu zake, naye hana habari. Naam, nywele za mvi zimeonekana huko na huko juu yake, naye hana habari. Hapa pointi ni nini? Efraim amejichanganya na mataifa. Efraim ni mkate usiogeuzwa. Sasa nikisema mkate, wengi hapa hamlagi mikate na hamuijui. Nikisema kitumbua, angalau. Sasa kitumbua umewahi kuona vinavyochomwa, lakini kikichomwa upande mmoja juu sinakuwa kibichi. Ndivyo kanisa lilivyo sasa, kwamba nusu linafaa kwa ufalme wa nani na nusu. Sasa Mungu anashindwa, nilitupe, mbona linafaa nusu? Nilile, mbona bichi nusu? Maana yake nini? Kanisa lina sura ya dunia na lina sura ya Mungu. Nisaidie kuuliza jirani yako, wewe ni wa mbinguni au wa duniani? Liko njia panda, mguu mmoja kwa Mungu, mmoja duniani. Hata pesa zao hawaleti kanisani. Watumishi mnaishi kwa shida sana. Fundisheni. Sio mnatungoja sisi tumekuja ndio unasema mtumishi kazungumzia sadaka. Mimi nimeleta injili, sio sadaka. Wachungaji mnaishi kwa shida. Hapa tukiuliza ambaye anapata angalau 500,000 kwa mwezi, hata 100,000 itakuwa shida. Wengine hata 20,000 kwa mwezi hapati, na ana kanisa. Hivi kwa nini hao wasiuze mafuta? Si ni neema tu imewashika. Wanaona wenzao wanauza udongo, kwa nini wao wasiuze? Je, hana washirika? Mchungaji mmoja ana watu 600, anapata shilingi 200,000. Sasa hao 600 hata tu angemchangia 500 500 kwa mwezi, sana 300,000. Hivi ng'ombe 600 kuwaswaga ni kazi rahisi? Na hii kwa sababu wachungaji hamtunzwi, huwa nyinyi mnatuibia posho zetu. Ukimya huo maana yake ni kweli. Nikija kuhubiri, zikitolewa nyingi, wanakaa kwa kikao. Nyingi sana, punguza, zingine tuweke mfuko, kwenye mfuko wa kanisa. Mimi na mfuko wa kanisa hatujuani. Ya mwinjilisti mpeni mwinjilisti, ya mchungaji mpeni mchungaji, ya mfuko wa kanisa wekeni mfuko wa kanisa. Lakini mjue Yesu anarudi. Msijaze hela benki, Yesu anarudi. Anarudi lini sijui. Mtaacha mabilioni huko. Wahubiri, si jana nimeongea sana. Utapeli unaanza kuchukua simu za watu. Kwa nini? Msifikiri watu hawatoi sadaka. Wanatoa. Mimi nilienda mahali nilipopokelewa akasema, mtumishi, hapa posho ya mtumishi tumekusanya milioni 5. Lakini kwa utaratibu wetu Mwisho wa mtumishi posho ni 200,000. Sasa utakachofanya kila asubuhi tutakupeleka mjini, kapige brush viatu vizuri, tutakupeleka barber shop, chochote unachotaka, vocha, sema tani yako, hata kama 10,000 kwa siku, ili hizi milioni 5 na wewe uzitumie, maana utatoka na laki hizi tu. Nikawauliza hizo zingine mnapeleka wapi? Sema tuna mfuko wetu hapa. Nikamwambia sawa, mimi sina shida. Na ndio ile safari nimewaambia begi langu lilipasuka njiani, nikachukua shangazi kaja. Nimeenda kwa 70,000. Kwa hiyo nitarudi kwa 70. Si laki na ngapi? Nabaki na ngapi? Na 60. Ni kila na njiani. Lakini wamewatapeli huko washirika. Toeni hela posho ya watumishi, wana milioni hizi. Nakwambia yule mtumishi alikuwa mwaminifu. Akasema ndugu, twende, tunaenda mjini, tunakula tunavyoweza. Maana kuna milioni hizi. Na wachungaji wengi mna kesi na wake zenu. Na wahubiri hivyo hivyo. Maana mkienda kuhubiri mnarudigi mikono mitupu. Mnawatisha na kunena kwa lugha. Ukifika si huko mtupu, utasikia ripa saka. Mkeo anataka sukari. Na washirika mjue, fundisheni washirika wawatunze watumishi. Nasuruhisha kesi nyingi. Mimi nikikutuma kwenye huduma, nataka uniambie wamekupa ngapi. Wewe tu hujaniambia. Nataka useme. Kwa sababu kuna wezi wanasema tulimpa nyingi, kumbe walikuibia. Mimi lazima nikufuatilie. Na wengi nimewarudisha. Mtu mmoja amesafiri kwa 70,000, wamemwalika. Atarudi kwa 70. Hiyo ni nauli. Na anatakiwa alale njiani siku moja na kula njiani. Maana yake ni karibu 200,000. Alipomaliza kuhubiri wakampa laki hii. Alipotea njia. Alisahau barabara ya kwenda kwao ni ipi. Maana anawaza itakuwaje mama atanipokea? Shida iko kwenye makanisa. Mungu atusaidie sana. Sasa tukubaliane na hizo huduma ngapi? Walimu wakafundishe, kanisa libadilike. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi waliolipoteza kanisa. Nafikiri tutaangalia sasa wakati mwingine, lakini tumalize na Yeremia 50:6-7. Mengine haya marefu tutaangalia baadaye na sio leo. Yeremia 50 mstari wa 6 na wa 7. Soma hapo. Mnipe ripoti ya chakula kama bado tuendelee.
Inasema, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea,
Watu wangu wamekuwa kondoo aliyepotea.
wachungaji wao wamewapoteza,
Wachungaji wao ndio wamewapoteza.
wamewapotosha milimani,
Wamewapotosha milimani.
wamekwenda toka mlima hata mlima, wamesahau mahali pao pa kupumzika.
Wameenda huko na huko. Wamesahau pa kupumzika.
Watu wote waliowaona wamewala.
Bwana Yesu atusaidie. Wachungaji, mmepoteza kondoo wengi. Mnaruhusu wawe hivyo walivyo. Mungu hataki. Kwa hiyo kondoo wengi wamepotezwa na wachungaji. Hataki kusema hapana. Anaachilia tu. Dhambi inaingia. Tutaona unabii wa Tanzania unasema jitengeni na waovu. Na kama sisi tunaanza uamsho hapa, urafiki na watumishi wanaotumikia dunia iwe mwisho. Tusimame kama watu tunaomtafutia Yesu kanisa. Watu tuliomaanisha, watu tusio na utapeli, watu tusiojichanganya na dhambi, watu tusiodhulumu washirika. Tukifanya hivyo, Mungu ataitembelea Tanzania. Tena atakuja kwa furaha. Kuna shida kubwa.
Kanisa linawafuga waovu. Biblia inasema kondoo zangu wamekuwa, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea. Nani kawapoteza? Mchungaji. Anaangalia wazungu wanafanyaje, analeta na yeye kanisani. Mzungu mmoja alitufundisha, anasema ukitaka washirika wawe wengi kanisani, wewe unahamisha madhabahu. Siku nyingine wakuta umeiweka katikati, siku nyingine umeweka mlangoni, siku nyingine iko kwenye kona. Anasema kila siku atakuwa anawaza twende kanisani, sijui leo madhabahu iko wapi. Sasa kuna injili hapo? Kwani watu wanakuja kuangalia leo umeweka wapi mimbari? Mimi hilo fundisho sikulikubali. Madhabahu huwe inahama. Inahama. Ndio ikaletwa na ile kwamba ukienda kwa makahaba fanana nao. Vijana wetu wa kanisa letu walikufa wote kiroho. Walianza kunywa bia. Missionary kasema kunywa bia ili na wao uwavute. Funga rasta ili na wao waone kumbe naye aliyeokoka ni kama sisi. Nakwambia vitu vya kweli. Vaa kasketi kafupi ili uwapate. Siku moja tunakuta vijana wetu wahubiri wanapiga sigara. Anavuta, anapuliza moshi. Wameingiziwa eti uinjilisti. Kuna uinjilisti hapo? Hapo kuna ushetani. Lakini sisi tunaenda kwa upako wa Roho Mtakatifu. Kila huduma tunahitaji, kila karama tunahitaji, na lazima ujue moto unaenda kuwaka. Moto unaenda kuwaka. Watake wasitake, moto utawaka. Sema amina kubwa. Amen. Tusimame. Umeona kanisa lilivyokufa? Umeona lilivyokufa? Lakini nimekupa shuhuda zangu ninavyohangaika. Nahangaika kulipata. Kama Wasingida mngenielewa tangu mwanzo na Wamanyara, leo tungekuwa mbali. Funika macho yako, sema Bwana Yesu. Sema kwa kumaanisha, Bwana Yesu, nimeona kwa akili yangu na kwa moyo wangu, hata kwa macho yangu, kanisa limepotea, kanisa limeharibika. Leo nimeamua nikakutafutie kanisa lako lile takatifu, lile tukufu, lenye uweza, lenye upendo, lenye ushirikiano, lenye kukuabudu, lenye kukuheshimu. Naomba upako nikaitende kazi yako. Nipe upako, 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 upako. Nipe upako. Pazie Bwana sauti, omba upako, omba nguvu, omba uweza, omba karama, omba kipaji. Omba, omba uvikwe nguvu, omba upate upako. Kamtafutie Bwana kanisa, kamtafutie Yesu kanisa. Kanisa lake limepotea, kanisa lake limepotea. Kila moja ombe, kila moja ombe, kila moja ombe, kila moja ombe.
Upako wako Bwana, upako wako Bwana, upako wako Bwana.
Endelea na maombi. Kila mtu ahitaji upako, upako wa kwenda kuhubiri. Endelea na maombi. Hitaji upako kwa Bwana, hitaji upako kwa Bwana, hitaji uweza kwa Bwana, hitaji mamlaka kwa Bwana, hitaji uweza. Ni saa ya kupokea upako, ni saa ya kupokea upako, ni saa ya kuvikwa upako. Tunaenda mataifa, tunaenda makabila, ni saa ya kupokea. Achilia moyo wako kwa Bwana, ni saa ya kupokea, ni saa ya kuachiliwa. Upako wa Bwana unaachiliwa mahali hapa, uwezo wa Bwana unaachiliwa mahali hapa, uwezo wa Bwana unaachiliwa, unaachiliwa. Kila aliye tayari anapokea ule upako, anapokea ule uweza, anapokea ule mamlaka. Unatoka na uweza, unatoka na mamlaka. Endelea kuomba, endelea kuomba, omba kwa kumaanisha, omba kwa kumaanisha. Saa imeachiliwa, saa imeachiliwa, uwezo umeachiliwa, uwezo umeachiliwa. Pokea mtu wa Mungu. Bwana ameachilia upako, Bwana anaachilia upako. Kila aliyeachiliwa moyo, kila aliyeachilia moyo wake anapokea uwezo kwa Bwana. Unapokea mamlaka. Hautakuwa wa kawaida, hautakuwa wa kawaida. Unatoka na mamlaka ya juu, unatoka na uwezo wa juu. Yuko Bwana hapa, yuko Roho hapa. Pokea mtu wa Mungu, neema hii iko kwako, uwezo uko kwako, mamlaka yako kwako. Pokea hii nguvu isikupite, uwezo usikupite. Mbingu imeachilia upako mahali hapa. Umekuja sio bure, neema imekuleta ili upokee uweza. Saa ya kupokea. Pokea wewe binti, pokea wewe mama, pokea wewe baba, pokea wewe baba, pokea mtumishi wa Bwana, wewe mchungaji, uko upako wako leo. Mwinjilisti, upako wako unaachiliwa. Mhubiri, ukawe mhubiri wa moto, ukawe mhubiri wa moto. Saa tunakwenda kubadilisha, saa tunaenda kubadilisha. Ulimwengu unapinduka, ulimwengu unaenda kupinduka, ulimwengu unaenda kupinduka. Tukamtafutia Bwana kanisa. Omba kwa bidii, omba kwa bidii, omba, omba kwa bidii. Sante Bwana Yesu, sante Bwana Yesu, sante Bwana Yesu, sante Bwana Yesu. Ni saa ya kuachilia, ni saa ya kuachilia uwezo wako na nguvu zako, mamlaka yako, upako wako, upako wako, upako wako, upako wako unaachilia, uwezo wako unaachilia. Pokea hiyo neema, pokea hiyo mamlaka, pokea hiyo mamlaka. Utatoka na mamlaka, utatoka na mamlaka, utatoka na uwezo, utatoka na uwezo, utatoka na uwezo. Pokea hii nguvu, hii nguvu imeachiliwa, huu uwezo umeachiliwa, haya mamlaka yameachiliwa. Pokea mwinjilisti, pokea, pokea. Ni wewe umesubiriwa, ni wewe umesubiriwa, ni wewe umesubiriwa, ni wewe unasubiriwa kwenda kuleta mabadiliko, kuleta mabadiliko. Ni wewe umesubiriwa, ni wewe umesubiriwa. Kanisa linakuhitaji, lipatikane, nchi ikapone, watu wakapone, wagonjwa wakapone. Pokea upako leo, pokea upako leo, pokea uweza leo, pokea uweza leo, pokea uweza leo, pokea, pokea, pokea hii neema, hii neema, hii neema, hii neema imeachiliwa, hii neema ya uvuvio, ya uvuvio, ya uvuvio, ya uvuvio. Roho ya Bwana, Roho ya Bwana imeachiliwa kwako, imeachiliwa kwako. Roho ya Bwana, Roho ya Bwana imeachiliwa, imeachiliwa, imeachiliwa kwa kina mama, imeachiliwa kwa mabinti, imeachiliwa kwa vijana, imeachiliwa mitume, imeachiliwa wainjilisti, imeachiliwa wachungaji, imeachiliwa. Hautakuwa kawaida, uchungaji wako unabadilika, uchungaji wako unabadilika, uinjilisti wako unabadilika.
Tunaanza uamsho, uamsho wa moto, uamsho wa moto, injili ya moto, injili ya moto inaenda kuhubiriwa, injili ya moto inaenda kuhubiriwa. Hii neema mpaka kule nyuma, pokea huo uwezo, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo mamlaka, pokea, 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 pokea hii nguvu. Omba, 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 omba. Ni saa imeachiliwa, mbingu zimefungua. Uwezo wa Bwana uko mahali hapa, nguvu ya Bwana iko mahali hapa, mamlaka yako mahali hapa. Watu wanabadilishwa leo. Naona watu kubadilishwa, naona watu kuinuliwa, naona watu kuinuliwa, naona watu kuinuliwa, naona watu kuinuliwa. Pokea hii neema, pokea hii neema, pokea hii neema, pokea, pokea, pokea. Usijifunge, usijifunge. Ni saa ya Bwana, ni saa ya Bwana. Sante Roho wa Bwana, sante kwa ajili ya watumishi wako, sante kwa ajili ya mitume na manabii, sante kwa ajili ya wainjilisti, sante kwa ajili ya wahubiri walioko mahali hapa Bwana, maana umewakusudia wakapata kwenda kulitafuta kanisa, wakakuinulia kanisa. Sante Roho wa Bwana, maana unajiinulia watumishi leo, unajichagulia watumishi leo. Mguse kila moja, gusa nafsi zao, gusa nafsi zao, gusa nafsi zao, gusa mioyo yao, gusa huduma zao, kila moja. Gusa Bwana, gusa Bwana. Acha Bwana akuguse leo, acha Bwana akupake mafuta leo, acha Bwana akupake mafuta leo. Bwana anajichagulia watu wake, Bwana anajiinulia watumishi, Bwana anajiinulia watumishi. Pokea hii neema, pokea hii neema, pokea hii neema, pokea hii neema, pokea, pokea, pokea wewe mama, pokea wewe binti, pokea wewe binti, pokea wewe binti, pokea wewe mama. Leo unakuwa mwinjilisti, leo unakuwa mwinjilisti, unaenda kufanya kazi ya kulitafuta kanisa la Bwana. Utamuinulia Bwana, utamuinulia Bwana watu watakatifu, watu wa imani, watu wenye uweza, watu wenye mamlaka. Wewe unangojewa, ni wewe unasubiriwa. Tanzania inakungoja, Afrika inakungoja, mataifa yanakungoja. Ni wewe mtu wa Mungu unayepakwa mafuta hapa, unayepakwa mafuta hapa. Ni siku ya leo ya kupokea upako, ya kupokea upako, upako wa Injili, upako wa Injili, upako wa kuhubiri, upako wa kufundisha, upako wa kuchunga. Ni wewe siku ya leo. Siku ya leo ni ya muhimu kwako, ni ya muhimu kwako, na haya masaa ni ya muhimu kwako, ni ya muhimu kwako. Achilia moyo wako, achilia moyo wako. Omba kwa Bwana, mwambie Bwana, niko mahali hapa leo, usinipite, niko mahali hapa, nataka nianze kwa upya, nataka nianze kwa upya nikiwa na upako, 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 upako. Anza na Bwana leo na upako. Safari ya uamsho ambayo imeanza, ambayo imeanza, lazima tutoke na huu upako. Safari ya uamsho ya kuyaendea mataifa, ya kuendea makabila, safari ya uamsho ambayo tumeanza ya kulitafuta kanisa. Omba, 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 omba. Tunataka tumzalie Bwana matunda, na hayo matunda yapate kukaa. Safari ya uamsho ya kuupindua ulimwengu inaanza leo, imeanza leo. Anza.
Mwenyewe kuvikwa uweza, kuvikwa mamlaka. Anza mwenyewe kuvikwa upako. Anza mwenyewe kujazwa Roho, kujazwa Roho, kujazwa Roho, kujazwa Roho, kujazwa Roho. Pokea. Acha kujizuia, acha kujizuia. Ni neema kubwa imeachiliwa leo. Neema kubwa imeachiliwa leo. Neema iliyoachiliwa kwako leo ni kubwa mno. Umepata neema hii. Siku ya leo ni siku ya pekee, ni siku ya miujiza na ishara kwa ajili yako. Kupokea hiyo neema siku ya leo ni ya muhimu kwako kuliko siku zote, maana ni siku unayoanza kwa upya na Bwana. Omba kwa bidii, omba kwa bidii, omba kwa bidii, omba kwa bidii, omba kwa kumaanisha, omba kwa kumaanisha. Iko nguvu mahali hapa, uko uweza mahali hapa, iko neema mahali hapa, uko uweza mahali hapa, uko uweza mahali hapa. Naona watu wanajazwa nguvu, wanajazwa uweza. Naona watu waliojiachia wanazidi kubadilishwa. Naona watu wanaenda kuinuliwa, wanaenda kuinuliwa. Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea mtu wa Mungu. Asante Roho Mtakatifu, tunakushukuru na kukutukuza, tunakuinulia sifa na utukufu. Tunasema asante kwa neema yako, asante kwa uweza wako Bwana, kwa ajili ya urejesho, kwa ajili ya ujazo, kwa ajili ya nguvu, kwa ajili ya mamlaka. Asante Roho wa Bwana, asante kwa sababu umeendelea kuwapaka mafuta watumishi wako walioko mahali hapa, ambao wanaenda kukutafutia kanisa. Wako mahali hapa Bwana, watu uliojichagulia, mitume uliojichagulia, manabii uliojichagulia, wainjilisti uliojichagulia, walimu uliojichagulia, watakaenda kuwabadilisha watu, watakaenda kuwabadilisha watu. Kanisa linaenda kuzaliwa, kanisa linaenda kuonekana. Asante kwa sababu unapita katikati yao, unawapiga hizo chapa, unawatia muhuri, muhuri katika utumishi wao, unawapaka mafuta. Asante Roho wa Bwana, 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 asante Roho wa Bwana. Tunakutukuza Yesu, tunakutukuza Yesu, tunakuinua Yesu, tunakuinua Yesu. Asante kwa kazi yako njema, asante kwa ajili ya kazi yako, asante kwa ajili ya utume huu, asante kwa ajili ya utume huu. Unawatuma watumishi wako, unawatuma watumishi wako kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya kanisa, kanisa tukufu. Ninakutukuza Bwana, na kurudishia sifa, na kurudishia shukrani. Unastahili peke yako Bwana, unastahili kuinuliwa, unastahili kutukuzwa kwa ajili ya matendo yako makuu, kwa ajili ya uweza wako, kwa jinsi ya kutubadilisha, kwa jinsi ya kutuponya, kwa jinsi ya kutukomboa, kwa jinsi ya kuturehemu. Ninasema ni asante, ni asante Yesu, ni asante Yesu, ni asante Yesu, ni asante Yesu. Kazi yako inainuka, kazi yako inasimama kupitia watumishi hawa, kupitia wainjilisti, kupitia wachungaji, kupitia maaskofu, kupitia walimu, kupitia mitume na manabii. Asante Bwana, asante Roho Mtakatifu. Watu hawa hawajaja bure, Nakushukuru kwa sababu uliwakusudia wawepo mahali hapa. Ninakushukuru Bwana, ninakushukuru Yesu, ninakushukuru Yesu. Umewainua watoto wako, umewainua watumishi wako, umewainua Bwana watumishi wako kwa ajili ya neema hii, siku za mwisho, kwa ajili ya uamsho, kwa ajili ya uamsho, kwa ajili ya uamsho. Sante Roho Mtakatifu, tukufu na heshima tunakurudishia Mungu wetu, maana unastahili peke yako. Haleluya.
Amen. Sasa anaendelea kuomba, anaweza kuendelea kuomba. Wa kujinyosha, mnaweza kujinyosha. Ndani ya dakika 10 tuendelee, chakula bado. Niombe kama tunaweza kuimba nyimbo za Kipentekoste.